Kwa majina naitwa Michael Msechu, ni balozi wa mazingira, lakini pia ni mhamasishaji wa maendeleo nchini. Lakini leo tuna jambo ambalo ni zuri sana katika nchi yetu ya Tanzania, hususa katika swala zima la kukuza uchumi, lakini pia katika masuala mazima ya masuala ya madini. Lakini tuko hapa katika mkoa huu wa Geita katika maonyesho ya 7 ya teknolojia ya madini. Fursa ambazo ziko hapa ni nyingi sana. Kiukweli wananchi wametoka katika sehemu mbalimbali, wamekuja kufanya biashara, lakini pia kuja kuonyesha uwezo wao katika kuandaa vitu mbalimbali. Katika mabanda haya yote, mabanda yako mengi, lakini ukitembelea unakuta wajasiriamali kuanzia chini kabisa, lakini pia wajasiriamali wa kila aina. Maana yake kuanzia chini, juu, katikati, wote wako hapa. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kufungua mipaka. Lakini pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwavuta wawekezaji. Wawekezaji wengi wako hapa katika mkoa huu wa Geita. Unaona kabisa namna ambavyo tunazidi kukua kiuchumi, lakini unaona namna ambavyo tunazidi kuweka umoja wetu katika kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo shukrani za dhati sana zimwendee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha kukuza uchumi katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, sio mkoa huu tu, lakini katika mikoa yote 31 na halmashauri 195. Haya yote ni maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, na sisi kama vijana tunajivunia kuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kipaumbele zaidi katika kuhakikisha wananchi wananufaika katika kukuza uchumi wao wao wenyewe, lakini pia wananufaika na uwekezaji nchini ambapo unazidi kuongezeka. Na leo kutakuwa na mgeni rasmi si mwingine bali ni Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko atakuwepo hapa leo katika uzinduzi. Lakini pia nimeambiwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atakuja kufunga maadhimisho haya ya siku ya 7 ya maonyesho ya madini hapa Geita. Wananchi wajitokeze sana kwa sababu hii ni fursa ambayo imekuja katika mkoa wa Geita. Ni fursa kwa maana ya kwamba humu ndani kuna aina mbalimbali, kuna watu wengine wametokea Kenya, wengine wametokea Uganda, lakini pia wengine wametokea Zanzibar, wako hapa wanaonyesha umahiri wao wa kutengeneza milango ya kiasilia, lakini wanaonyesha umahiri wao kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo mjitokeze sana katika uwanja huu wa Bomba Mbili ambapo maonyesho haya ya 7 katika maonyesho haya ya 7 uwanja huu wa Bomba Mbili katika maonyesho ya 7 ya kitaifa ya madini. Na sisi tumetoka sehemu mbalimbali, hususan mimi nimetoka mkoa wa Dar es Salaam, lakini nimefika hapa Geita kwa ajili ya kuhakikisha wananchi pia wanafahamu fursa ambazo zinapatikana katika serikali yetu hii ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini niwaambie tu, huyu ndio rais ambaye ana upendo wa dhati katika nchi hii ya Tanzania, mwenye kuonyesha nia ya dhati ya kuhakikisha kila mwananchi aweze kufahamu namna ambavyo serikali ya awamu ya 6 inavyofanya kazi, lakini pia kukuza uchumi wa mmoja mmoja kuweza kuinuka. Wajasiriamali wengi sana wako hapa.